Mapema asubuhi, wakati wajumbe wa bunge maalum la katiba wakiwa wanaingia ndani ya ukumbi, huku wakibadilishana mawazo ndani ya ukumbi wa bunge kabla ya kuanza kwa shughuli za leo, huku waandishi nao wakijiandaa wakapewa taarifa zilizowashtua za kutakiwa kutoka nje ya ukumbi huo, kwa kuwa semina ya leo iliyokuwa ikiambatana na mchakato wa wajumbe hao kugaiwa rasimu za kanuni ili watoe michango yao ya namna ya kuiboresha kuwa haiwahusu, na kuwafanya waandishi kurandaranda nje ya ukumbi wa bunge, huku baadhi ya waandishi wakionyesha kushangazwa na jambo hilo.
Hakukuwa na ulazima wa kuwatoa. Na mimi nashauri kwa viongozi ambao wanaendelea kuongoza hili bunge wahakikishe kwamba waandishi wa habari wanapewa nafasi wanayostahili, kwa sababu ni vizuri, bunge ni sehemu ya bunge ni la wananchi, na vyombo vya habari kwa maana ya waandishi wako hapa kwa ajili ya kuripoti kwa ajili ya hao wananchi. Kwa hiyo wasije wakajisahau kwamba wakabaki wenyewe tu na ule usiri ambao hauna maana.
Tupo hapa kwa lengo la kuwahabarisha Watanzania. Ni lazima Watanzania wajue kwamba ni nini kilichojiri ndani. Sasa kwa siku ya leo tunabaki kunusanusa nje, mwishowe tutaandika kile ambacho sio sahihi zaidi. Lakini pia ni vizuri zile kanuni, hakuna kitu kilicho cha siri kwa hapo, kwa sababu ni kanuni ambazo zitatumika kuongoza bunge hili maalum. Hivyo ni vyema lingekuwa wazi tu na Watanzania wajue kwamba hizo kanuni zilipatikana vipi na utaratibu ulikuwaje, hiyo rasimu ilikuwaje katika hatua za awali kabisa.
Baada ya kukaa nje kwa kitambo kidogo, huku waandishi wakionekana kukilalamikia kitendo hicho, waandishi waliruhusiwa kuingia ndani ya ukumbi na kukuta mabishano ya wajumbe kuhusu namna bora ya kutunga kanuni hizo. Na mwenyekiti wa muda wa bunge hilo Mheshimiwa Pandu Amir Kificho akakihairisha kikao hicho kwa muda ili kutoa nafasi ya kuchapishwa nakala za rasimu ya kanuni kutokana na wajumbe walio wengi kulalamika kuzikosa nakala hizo, huku wengine wakilaumiwa kuchukua nakala mbili mbili, jambo lililowafanya wajumbe wengine kuzikosa. Nje ya bunge, wajumbe hao wakiwa katika makundi makundi, baadhi yao waliozungumza na ITV wameitaka serikali kutoa muda wa kutosha kujadiliwa na kupatikana kwa kanuni bora ili kuepusha uwezekano wa kutokea mizozo katika siku za usoni wakati bunge la katiba likiendelea.
Misimamo ya kivyama hiyo ipo. Hata chama changu pengine kinaamini tofauti ya rasimu ile ambayo sijaiona, tofauti na watu wengine, lakini utaratibu bora wa uendeshaji wa bunge hili utatuwezesha kukaa kwenye kamati na kudialogue. Kamati zile zitapangwa kwa namna ambavyo wajumbe wenye misimamo tofauti watakuwa huko. Kwa hiyo mimi najua dialogue ile ya kwenye kamati ita iron out, italainisha kujua misimamo ya kila mmoja na misimamo ya mingine, na kutakuwa na mjadala mkubwa ambao kama mtu ana nia njema akijadili na kutoa sababu, wenzake watamuelewa.
Zisipoandaliwa vizuri kanuni, tutatokea vurumai humu ndani. Kama hazikukaa vizuri kwenye vichwa vyetu, utafika pale utachomoa kiatu na kumtupia mwenzako sababu labda ametumia lugha ambayo haikustahili na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli tungeomba sana serikali kwenye hili swala la kanuni, maana ndio msingi. Popote pale unapotaka kwenda, naambia kanuni zetu sisi ni hizi, na tuzisome, tuzielewe, tujue namna kuzitafasiri, tujue namna ya kuzitumia.